وأوصل له كذلك ثواب ذلك إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسائر الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين ووالدينا ومشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا وتوصانا بالدعاء وما حاط في شبكة قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، ثم إلى روح خاصة. اللهم اغفر إليه ثواب ذلك، اللهم اغفر إليه ثواب ذلك، اللهم اغفر إليه ثواب ذلك، واجعل ثواب ذلك فداء له من النار وعفة له وفكاكا له ورحمه، واجمعنا وإياه في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له ولا تفعل.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba ziada rehma na amani ziendelee kushuka juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwanza nichukue nafasi hii kuishukuru familia ya marehemu Sheikh Ali ambaye umauti ulimkuta jijini Dar es Salaam. Sote twafahamu yenye utata. Nishukuru familia kwa sababu kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, baada ya kuwaomba ridhaa kwamba tushirikiane na familia hii ya marehemu kufanya jambo hili la kumwombea ndugu yetu huyu, familia hii iliridhia kwa moyo mkunjufu na tukashirikiana nao mwanzo mpaka tunapokwenda kuhitimisha jambo hili. Inshallah Mwenyezi Mungu awalipe kheri. Lakini pili ni uongozi mzima wa msikiti huu wa Ijumaa, kuwepo mzee wetu Sharifu Muhammad Yahya, lakini na mashehe wetu wote kwenye jiji letu hili la Tanga, taasisi zote kubwa na ndogo, tulipowaomba wahudhurie katika jambo hili, nao wakatupa ushirikiano mkubwa. Namuona pia mzee wangu Kisauji, kinshemegi yangu Sharifu Muhana na taasisi nyingine zote za Shamsul Maarif, Zahra, Rashad, Shamsul Maarif, Shamsia, twawashukuru sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kwenye mkoa wetu wa Tanga. Amembie ni kiongozi mwenye dhamana ya chama chetu kwenye mkoa wetu, lakini ndiye kiongozi pia mwenye dhamana ya kuisimamia serikali yetu kwenye wetu. Kiukweli mmetufariji sana kwa umoja na ushirikiano huu. Kuna katika hili amefaa kwa mujibu wa katiba, lakini hata kidini pia. Kwa sisi tunampongeza sana. Nikuombeni sana wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukiwemo sisi watu wa Tanga, Waislamu na watu wa dini mbalimbali, tuendelee tunapoviona lazima tuweze kutia wasiwasi kwa viashiria hivyo. Ndugu zangu, kwa mfano leo katika jamii yetu.
Kwa mujibu wa Tutakuwa na hiyo itakalofuatia baada ya dua ambayo ndio ile ya awamu ya pili, yani dua kwamba zapandishwa kwa matendo mema, na sadaka ni moja katika matendo makubwa sana, au sio? Haya, kwa hiyo mwaombwa msiondoke wala msitaharuki, mambo yamedhibitiwa, msiwe na wasiwasi. Inshallah kheri kubwa itapatikana. Sheikh.
الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أثبنا بمحض فضلك وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم وما هللناه وما سبحناه وما استغفرناه وما صليناه على حبيبك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. وأوصل اللهم ذلك ثواب ذلك إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسائر الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين ووالدينا ومشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن أحاط في شبكة قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، ثم إلى روح خاصة. اللهم أوصل إليه ثواب ذلك، اللهم أوصل إليه ثواب ذلك، اللهم أوصل إليه ثواب ذلك، واجعل ثواب ذلك فداء له من النار وعتقا له وفكاكا له ورحمه، واجمعنا وإياه في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. بنية المغفرة له. الفاتحة.
Shukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma na kumtakia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumie nafasi hii kushukuru uongozi wa msikiti huu, lakini pia kushukuru familia kwa kuridhia tukio hili kubwa liweze kufanyika la kumwombea ndugu yetu aliyetangulia mbele ya haki. Lakini zaidi tukishukuru chama chetu cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wetu Sheikh Ustazi Rajabu Abdullah kwa maono yake na kwa kuona kwamba kitu pekee ambacho tunaweza tukakitoa kwa mwenzetu aliyetangulia mbele ya haki kwa mafundisho ya dini yetu tukufu ya Kiislamu ni mambo mawili: sadaka pamoja na dua, na yote tumeyafanya kwa pamoja. Kwa sisi kama serikali tukushukuru sana mwenyekiti, kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa tunakushukuru kwa kuliona jambo hili jema, lakini vile vile uongozi wa msikiti kuridhia jambo hili liweze kufanyika katika msikiti huu mkubwa, lakini kwa kuunganisha taasisi zote za Kiislamu katika tukio hili. Lakini vile vile nishukuru familia kwa kuridhia na wao kushiriki katika tukio hili zuri. Niseme tu huu ndio ungwana wa Wanatanga. Tumekuwa na subra katika kila palipokuwa na majonzi, na kwa kweli ni washukuru familia na Wanatanga kwa ujumla. Wakati tunamzika ndugu yetu tulionyesha na mpaka sasa tumekuwa watulivu. Na huo ndio uungwana wa Wanatanga. Pamoja na hili tukio ambalo tumelifanya leo linadhihirisha uungwana na ustaarabu wa Wanatanga. Kwa sisi tuendelee kuwashukuru Wanatanga kwa kuendelea kuwa na subra, lakini zaidi yakini ya kweli ya kumcha Mwenyezi Mungu, ambapo wilaya yetu na mkoa wetu umeendelea kuwa na utulivu. Hii yote ni kwa sababu ya kujua kwamba subra ni ibada. Baada ya kusema haya, ni wa mkuu wa mkoa kwamba tutaendelea kuhakikisha usalama wa watu wetu na mali zao zinaendelea kuimarishwa. Tuondoe hofu na woga. Mkoa wetu na wilaya yetu iko salama na itaendelea kuwa salama. Na tutoe rai kwa yeyote anayetaka kuitumia Tanga kama kichaka cha kufanya uhalifu. Kwa kweli hapa sio sehemu salama. Wanatanga ni watu waungwana, ni watu wastaarabu, ni watu ambao muda wote ni wanyenyekevu na ni wastaarabu wa kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa tuendeleze shughuli zetu tukiwa na uhuru kwamba Wilaya yetu na mkoa wetu uko salama chini ya viongozi wetu, lakini nchi yetu iko salama chini ya Amiri Jeshi Mkuu na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa nitaka niseme hizo salamu za serikali kwamba sisi tutaendelea kushirikiana na taasisi zote, lakini zaidi tutaendelea kushirikiana na familia katika kipindi hiki ambacho tunaendelea kutafakari, lakini vile vile kumuombea maghfira ndugu yetu aliyetangulia mbele za haki. Wabillahi taufiki wa salamu alaykum wa.
Asante.
اللهم اغفر له وارحمه واسكن الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكن الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكن الجنة. اللهم إن كان محسنا فزده في إحسانه، وإن كان مسيئا فعنه. ربنا تقبل منا السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله.
Shukran. Haya, Alhaji Dondo na kikosi chako, jamani, mzee Dondo pia muendelee na tasbihi na tahmidi na tawakkal, muendelee tu na mbona nyosha macho huku mtulie kama mlivyo, ndo tutamaliza. Tuendelee na bado dua inaendelea, maana tuko msikitini. Tahlili, tahmidi, tasbihi, tawakkal zote. Mko itikafu pia mkunuia tangu mwanzo, basi kumbukeni sasa hivi kunuia, mko itikafu. Itikafu yetu inakubaliwa misikiti yote, haswa Ijumaa ya wakfu. Msikiti wa wakfu tena unaoswaliwa Ijumaa. Sisi sio wale wa misikiti miwili. Sawa sawa. Na maji msho. Haya, shangae leo tumepanda panda kichwani. Na wewe Bilipa, mngefuata kwa mstari hivyo mtatatizana, maanake mtu yoyote mtakuja ingia huku mbele, mwende kwa mstari jamani. Anasema watu wawili usiwape kuandaa mchoyo na mkarimu, wakiweza kuchanganyika hapa bado ukimpa mchoyo kuandaa ndo tena lolote, watu wataondoka bila kitu, na ukimpa mkarimu atawapa wachache, wengine wataondoka, watakuwa mchezo. Haji Dondo, na uko nje asimamia nani? Uko nje aliyetaka kuja maanake mtawanyike, msambae ili watu waondoke kwa pamoja. Watu wanaoandaa kwa nje huko. Dondo yuko wapi? Pamoja na hayo, Vipi? Nasema hivi, watu wa nje muangalie, watu wa nje muangalie, ili kwamba watu wote wanatoka.
Njoo hapo karibu.